Msukosuko wachemka katika muungano wa Azimio la Umoja. Karibu kwenye taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Iwapo Bwana Odinga na vinara wenza wa Azimio hawatachukua hatua za haraka kuuzima, huenda ukalipuka na kuvunja muungano huo mapema. Mzozo huo ulilipuka baada ya seneta wa Nyamira Okong'o Mogeni kusuta uongozi wa Azimio katika bunge hilo kwa kugawa nafasi hizo kwa mapendeleo. Uongozi huo unajumuisha kiongozi wa wachache Stewart Madzayo ambaye ni seneta wa Kilifi, naibu wake Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui, kiranja wa wachache Fatuma Dullo na naibu wake ambaye ni Ledama Olekina. Bwana Mogeni aliwataja wanne hao kama walafi kwa kutomteua mwanachama wa kamati yoyote ya bunge hilo, ili hali eneo la Gusii limesimama na Bwana Odinga kwa miaka mingi. Ikiwa umepewa nafasi ya uongozi, unafaa kuwa muungwana, unafaa kuwahudumia watu wote bila mapendeleo. Lakini katika upande wetu wa walio wachache, viongozi wetu wamejipatia nafasi katika kamati zote za muhula mmoja. Aibu kwetu, aibu kwetu, akafoka seneta huyo Mogeni. Aidha, kulingana na seneta huyo, Azimio ilibagua eneo la Gusii wakati wa uteuzi wa uongozi wake katika bunge la kitaifa na lile la seneti, ilihali lilimpa Bwana Odinga kura nyingi zaidi katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hakuna anayefaa kuchukuliwa kama spesheli katika mchango wa kumvutia kura kiongozi wa chama chetu Raila Odinga. Katika kaunti yetu ya Nyamira tulimpa Raila Odinga kura 129,000 ili hali kutoka Isiolo alipata kura 26,000 pekee. Lakini sasa shukran mnayotoa kwa jamii ya Bagusi ni kuwanyima nafasi katika kamati za seneti, alisema Bwana Omogeni. Malalamishi ya seneta huyo Omogeni anajiri wakati ambapo anavutana na seneta wa Siaya Oburu Oginga kuhusu nafasi ya kuwa mwakilishi wa ODM katika bunge ya huduma za bunge, yani PSC. Seneta huyo wa Nyamira anashinikiza kuwa yeye ndiye anafaa kupewa nafasi hiyo kwa misingi ya mchango wake katika chama hicho. Naye Daktari Oginga ambaye ni kakake Bwana Oginga anamezea mate nafasi hiyo yenye hadhi na ushawishi mkubwa. PSC ndio husimamia masuala ya uajiri na maslahi ya wabunge na wafanyikazi wote katika asasi ya bunge. Mzozo huu unaakisi ule ambao ulitokea katika bunge la kitaifa mwezi jana kuhusu uteuzi wa uongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja katika bunge hilo. Hii ni baada ya mbunge maalum John Mbadi kupinga uteuzi wa mbunge wa Ugunja James Opiyo Wandayi kuwa kiongozi wa wachache. Hata hivyo, suala hilo lilitatuliwa baada ya Bwana Mbadi kuahidiwa wadhifa wa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu PAC. Nafasi hiyo pia inamezewa mate na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ambaye pia anahisi anapaswa kutuzwa kutokana na mchango wake katika kampeni za urais za Bwana Odinga. Kulingana na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa ambaye ni Daktari Isaac Gichuki, ni Bwana Odinga anayefaa kuzima mgogoro katika Azimio, ukiwemo unaohusu nafasi za kamati katika seneti. Almradi kaka yake ametajwa kuwa kutengewa nafasi zaidi katika kamati huku wengine wakikosa, kuna hatari katika Azimio. Muungano huo unaweza kulipuka na kusambaratika mapema ikizingatiwa kwamba upande wa serikali unawania kuongoza idadi ya wanachama wake katika seneti na bunge la kitaifa, akasema Daktari Gichuki. Wazo lako ni lipi kuhusiana na suala hili ambalo linaendelea kusaka kwenye mitandao ya kijamii huku muungano wa Azimio la Umoja ukiendelea kusambaratika kila kunapokucha na kila kunapopambazuka? Endelea kusubscribe. Hii ni RN Media, nitakuwa narejea na taarifa zingine ili nikupe ni yapi ambayo yamejiri kutoka pembe nne za nchi.